Katika jimbo letu kulikuwa na wapiga kura 193,321 walioandikishwa, lakini waliojitokeza kupiga kura ilikuwa ni 178,696. Wagombea wetu walikuwa ni watano. Kura walizopata ni kama ifuatavyo. Aminari S Hasara, mgombea wa CUF, alipata kura 596. Mgombea Haji Hassan Soko wa CCK amepata kura 599. Mgombea Abdalla B Ngonyani wa chama Makini amepata kura 687. Mgombea Anna D Kapinga wa Ada Tadea amepata kura 5,784. Namtangaza mshindi ambaye ni Dr. Ndumbaro Damas Daniel ambaye wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 171,030. Huyu ndiye mshindi katika jimbo letu la Songea mjini. Kwa hivyo mgombea huyu napaswa kumkabidhi cheti cha ushindi.
Kwa muda wa siku zote 62 tumefanya kampeni za kistaarabu. Jimbo la Songea mjini hatujapata vurugu zozote kipindi cha kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya kutangaza matokeo. Tumepata kura nyingi, 171,000. Ni kura nyingi sana. Ni imani ya Wanasongea kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Umeshakuwa mbunge mteule, tunasubiri taratibu za tume zipeleke majina katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge lipange tarehe ya kwenda kuapa na kuwa mbunge rasmi.
Napenda kuwashukuru wanachama wa chama cha ADA TADEA ndani ya jimbo langu kwa kuweza kunisapoti, kunionyesha ushirikiano na kwenda kunipigia kura. Sio jambo dogo, waliniamini hata kufikia hapa nilipofika. Sina budi kuwashukuru. Lakini pia ningependa kuwashukuru wagombea wenzangu ambao tulikuwa wote kwenye mchakato huu. Kwa mimi niseme tu, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Nimpongeze sana kakaangu Damas Daniel Ndumbaro kwa ushindi huu alioupata. Kakaangu, Wanasongea wana imani kubwa sana na wewe. Ninachotaka nikuombe ukatekeleze yale uliahidi kwenye mikutano yako ya kampeni. Wanasongea wanahitaji maendeleo.